Njia sahihi za kuomba msamaha. Unajua, watu wengi huwa wanakosea, watu wengi huwa wanakosewa, lakini wengine unapata anaomba msamaha, hatukatai, lakini jinsi anavyoomba ule msamaha, yule alokosewa anajipata akimwangalia huyu ananiomba msamaha tu hapa juu juu, lakini ndani ya roho yake bado hajaamua kuniomba msamaha. Sasa basi, labda nikupe mfano njia ile ambayo si sahihi ya kuomba msamaha. Unapata mtu anajua nishakosea, lakini kwa sababu hataki kuambiwa kwamba hajaomba msamaha, anakwambia basi kama wajua nakosea basi nisamehe. Yaani jinsi anavyoongea na jinsi anavyoonekana, vile anavyotoa yale maneno, kwa kweli hata kama ni wewe hauwezi kusema kwamba huyu mtu alitia nia ya kuniomba msamaha. Na kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Njia sahihi za kuomba msamaha ni zipi? Kwanza, lazima ukubali kosa lako na pia ujue kwamba nimekosea. Yaani kule kukubali kwamba nimekosea ni njia mojawapo ya kuomba msamaha, kwa sababu sio wote wanaokubali kwamba nimekosa ili aweze kuomba msamaha. Utapata yeye hashughuliki. Kwa sababu gani? Hataki kuomba msamaha. Vile vile, njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ambayo ni sahihi, yule alokosewa anaweza kuikubali na akakusamehe, ni pale yule mkosa kutoa zawadi kwa yule alomkosea. Zawadi ni chochote, lakini sana sana kwa sababu labda alikuwa ni rafiki yako, ni babako ama ni nani wako ulomkosea, unajua sana sana huwa ni kitu gani anakipenda, basi itabidi ikugharimu kuweza kupata kile kitu anachokipenda yeye, umpe kama zawadi ili aweze kukusamehe. Pia njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ambayo ni sahihi ili yule ulomkosea kusamehe ni ile njia ya kuonyesha vitendo sana kuliko maneno. Unajua maneno unaweza sema tu nisamehe sijui nini nini, lakini labda unajifanya, unaigiza, lakini haitoki moyoni mwako. Vitendo, na ndio maana pia wazungu wakasema actions speak louder than words. Hivyo basi, labda unajiuliza sasa vitendo nifanye nini ndo ni, yani yule nilomkosea nione kwamba atanisamehe. Kuna kupiga magoti, yani unamwendea pale alipo, unapiga magoti huku ukiomba msamaha. Pale ataona kweli huyu mtu anataka nimsamehe. Kwa sababu gani? Anajishusha, anapiga magoti, ananiomba msamaha. Mbali na kupiga magoti, pia unaweza ukamwangukia miguuni mwake, yani unajishusha, unanyenyekea kabisa, ili mradi akusamehe. Vile vile tumia nukuu au hata nyimbo ili kuomba msamaha. Unaweza kutumia maneno ya mtu aliyoyatamka ambayo yanaendana na mtu kumuomba radhi ama kumuomba msamaha. Nyimbo zimejaa sana tena sana sana za Kiswahili. Unamtumia wimbo ule, wajua siku hizi tuko na simu, siku hizi yani mambo ni mkononi. Hizi mobile hizi, simu za mikononi ama simu za rununu. Kwa hivyo unamtumia wimbo ambao kwa kweli atakapousikiza kwa makini atajua wazi kwamba huyu jamaa ama huyu alonikosea hawezi kunifata ana kwa ana akaniomba msamaha, lakini amenitumia huu wimbo, lengo na madhumuni ni kutaka kusamehewa. Vile vile siku hizi kuna jumbe, unamtumia ujumbe kwa WhatsApp, Facebook, yani katika mitandao ya kijamii unawasiliana na yeye, unampatia maneno ambayo kwa kweli atakapoyasoma basi bila shaka atakuwa anajua wazi kwamba huyu mwenzangu ananiomba msamaha. Na amini usiamini, utakapotumia hizi njia nilizokutajia basi utakuwa ni mwenye kusamehewa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.